Wale walioshinda, tumefanya uchaguzi wa kiungwana, tumechagua wenye viti 62. Popote mlipo nyosheni mikono mpigiwe makofi. Wenye viti wa vijiji, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumechagua wenye viti wa vitongoji 294 walioko hapa wanyooshe mikono. Tumechagua karibu 600 ambao ni wajumbe wa serikali halmashauri za vijiji, wanyooshe walioko hapa mikono. Wacha niwaambie jambo moja. Kazi ya kura ni kuondoa mashindano. Kazi ya kura ni kumjua mropokaji na mpiga kazi. Kazi ya kura ni kuweka usawa kati ya nyeupe na nyeusi. Inawaleta wananchi waamue kati ya haki na dhuluma. Na kwa miaka 5, niwaambie kwenye baadhi ya maeneo, niwaambie kwa nini walisusia wale jamaa. Kwa miaka mingapi? Vijiji vilivyoongoza kwa migogoro ya ardhi, kwa wenye viti wa vijiji kudhulumu haki za yatima na wajane, ni vijiji walivyoviongoza. Wataachaje kususia? Hata ingekuwa ni wewe, unaachaje kususia? Kama umekula mali ya yatima, umekula mali ya mjane, unaachaje kususia uchaguzi? Unaacha, hata mimi naachaje? Kama umechukua rushwa miaka yote, ukauza ardhi ya mtu ambayo sio mali yako, watu wanataabika, wanatembea kina mama huku barabarani kama vichaa, na wana mali zao kwa sababu wamefiwa na waume, na wanaokuja kutoa ushahidi kwamba watu hawa hawafai kumiliki mali hizo ni wale wenye viti. Wataachaje kususia? Mmewapa miaka 5, miaka 5 wamefanya uonevu, wamefanya dhuluma, saa yao imefika, wanajifanya wameacha. Wamesusia kwa sababu ya dhambi na maovu yao. Wameonyesha demokrasia kwamba wao ni giza na kamwe hawawezi kuchanganyana na mwanga milele. Kwa kazi anazozifanya Rais Magufuli, leo treni inakuja hapa inashusha mizigo hapo chini hapa, panaitwaje hapo? Saya Station, kutoka Tanga, miaka 27. Leo barabara zimenyooka, wamewapelekea barabara mpaka Machame huko siku hizi, si ndio? Mpaka Nronga diwani, si ndio? Huku chini kuna vituo vya afya, dawa zinapatikana. Tunajenga kituo kingine cha milioni 500 pale. Alafu mimi ni chama kingine, hata ingekuwa ni mimi ningeacha kususia uchaguzi. Kama sio, hata kama ni mimi nakwenda kugombea na nani? Naenda kusemaje kwa wananchi kwamba nakuja kuomba uwenyekiti ili niwafanyie nini? Kwa chama kipi? Alafu mnakaa mnajieleza saa zote, oh, tunawaomba wamesusia. Sikilizeni. Nimesikia kuna watu wanapita wanawatishia kwamba mkiingia kwenye zile ofisi mtatutambua. Nisikilizeni, haitakuwa vita yenu. Atakayewagusa sio vita yenu, ni vita yangu. Narudia. Ngoja nirudie ili wanisikie niwafurahishe vizuri. Nimesikia kuna watu wanapita wanawaambia ninyi wenye viti wa vijiji, wanawaambia wenye viti wangu wa vitongoji, wanasema ninyi ni viti maalum. Wanasema mkiingia zile ofisi tutatambuana. Niwaambie hivi, niwaambie hiyo ni vita ya kwangu, sio vita yenu. Watakaye kugusa mtu yeyote tutawaonyesha cha mtema kuni. Wakati tunaweka hizi bendera, wakati tumekaa kwenye kamati ya siasa ya CCM tunaweka hizi bendera hapa, nilikuwa nasikia nyie mlikuwa mnasema kila bendera mkiweka mnazingoa, si ndio? Mmengoa ngapi saa hizi? Niko hapa. Tena nilisema siku hiyo hata atakayeziangalia vibaya nikimuona tunafyatua. Na nimegundua wanaongea wanawapa wanaotoaga maelekezo huko Dar es Salaam wamekaa kwa raha zao, wamekula wameshiba, wamekula ruzuku wameshiba, wamechukua mshahara bungeni wameshiba, wanatumia VX, wanatafuta kwenye kiyoyozi mahali, wanaanza kusema tunawaelekeza wanachama wetu wakae standby. Mtakaa standby, tutawafyatua, mtaona cha mtema kuni. Yaani mtu wewe ukae Dar es Salaam usubiri posho yako, alafu ukampe maelekezo mtu wa Kawaya, ukampe wa Mroma, ukampe wa Nronga ambaye ana tabu na shida la shamba lake, hujawahi kutoka Dar es Salaam kuja kumsaidia. Ndio maana anasema ninyi wenye viti wa vijiji mlioshinda, Walisema wale wengine wale msishirikiane nao, wale wa hapa, si ndio? Msiwalaumu. Kuna watu wanashibe wako huko Dar es Salaam, wamekaa wamekula vya kutosha, ndio wamechanganyikiwa. Ninyi kawasaidieni wananchi, wote ni wa kwenu. Hiyo ndo namna ya kumtendea mpumbavu. Mjibuni yule mpumbavu, wale wapumbavu kule juu kwamba hawa tulionao ni ndugu zetu, ni kaka zetu, ni jamaa zetu. Namna ya kuvuta upendo wao na sisi tutawavuta katika ile kweli kwa matendo yetu mema. Achana na wale wengine wanaokaa wamekula wameshiba, wanataka kuwapangia watu kwa remote. Hawa mlioko nao hapa kwenye vijiji vyenu ni ndugu zenu, kawatendee sawa sawa na unavyotaka kutendewa.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.